Kuna vitu ni lazima upitie wakati ukiwa katika njia ya kuelekea katika mafanikio yako. Disappointments au kuangushwa au kukatishwa tamaa ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakiogopa. Yaani mtu akiambiwa kitu ambacho kikamuumiza kutokana na kitu ambacho anafanya, basi anaacha kabisa kufanya kitu ambacho anafanya na anakata tamaa na anaachana kabisa na hayo mambo moja kwa moja. Labda nikwambie kitu kimoja. Watu wengi ambao wamefanikiwa duniani, wamefanikiwa maishani, wamefanikiwa kwa ubishi, wamefanikiwa kwa kuto kukubali opinions za watu, wamefanikiwa kwa kuto kukubali kwa udogo walionao, wamefikiria makubwa na waliwazia makubwa, ndio maana wakatoka katika maisha. Disappointments ni vitu ambavyo tunakutana navyo katika kila siku, either wewe ni mwanafunzi, ni mfanyakazi, mfanyabiashara, au ni msanii, au una kipaji chochote kile ambacho unakionyesha kwa watu. Sasa nataka nikwambie, shida sio disappointments, ni shida ni wewe jinsi gani unazihandle hizo disappointments, yani kuangushwa au kukatishwa tamaa. Beyonce ni msanii mkubwa sana duniani, lakini alikatishwa tamaa wakati anaanza safari yake. Ile kwake ilikuwa kama disappointment kubwa sana, kwamba aliambiwa yeye hawezi kuimba, hawezi ku make it katika career ya muziki. Tunamuona Beyonce huyu sasa hivi ambaye ni mtu mkubwa sana. Vile vile Oprah mtangazaji alikatishwa tamaa pia kwamba yeye hawezi kwa sababu hana muonekano wa kiutangazaji, hana strategy za kuwa mtangazaji, lakini hakukatishwa tamaa, alizichukua changamoto zake kuwa kama fursa. Hivyo ndo nakwambia wewe kwamba disappointments, kuangushwa, kukatishwa tamaa kwenye njia ya mafanikio kupo. Na kuhamasisha wewe ambaye unapitia disappointments kadhaa, unapitia changamoto kadhaa katika safari yako ya kupelekea katika mafanikio. Shujaa si kupambana kwenye vita tu. Shujaa anabadilisha changamoto kuwa fursa.